Tumekuja Knuckles team kuja kuwasalimieni. Lakini toka nimehamia wilaya hii ya Ubungo, ninayo miezi mitatu na kidogo. Nafahamu kwenye sekta ya michezo tunayo michezo mbalimbali, lakini mchezo wa kwanza mimi kuutembelea umekuwa ni mchezo wa ngumi, na gym ya kwanza kuitembelea toka nimehamia wilaya ya Ubungo ni Knuckles team. Na bondia wa kwanza ambaye nimekaa naye mezani tukizungumza maandalizi ya mchezo mkubwa wa kimataifa ni Mfaume Mfaume. Haya tumeyafanya tukitambua kazi kubwa na njema ambayo bondia wetu Mfaume Mfaume anaifanya katika taifa letu na wilaya yetu. Hongera sana kaka yetu Mfaume Mfaume. Mimi ni waahidi mambo mawili tu. Jambo la kwanza, nataka niwaahidi serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, kama ambavyo imetupa mamlaka ya kumwakilisha rais wetu mpendwa kwenye ngazi ya wilaya. Mimi ni DC kijana, mwana michezo. Kwenye mpira wa miguu huwa nacheza namba 9, lakini pia huwa nacheza namba 1. Kama ungeamua kunifananisha na goalkeeper, nadhani mimi ni Aishi Manula. Sina maana hiyo. Lakini boxing nimekuwa nikiipenda penda sana. Sasa nitatenga muda. Nitatenga muda na mimi nianze kufanya mazoezi ya ngumi chini ya kocha huyu ambaye nimemuona kwenye eneo hili. Na kwa nini nitaanza mazoezi kidogo kidogo? Nataka na mimi kidogo Mfaume Mfaume nijue boxing. Halafu kufikia kwenye ndoto hii ambayo ameisema mstahiki meya, niwaahidi tutaandaa mashindano ya kiwilaya ambayo tutayaita Samia Boxing of the Champions Ubungo. Tuchukue mabondia kutoka kwenye gym zote zilizoko Ubungo. Baada hapo tufanye game. Hasa siku hiyo game ya utangulizi itakuwa ni mkuu wa wilaya na mstahiki meya. Jamani, si ameshachakaa tayari? Atachakaa kama msauzi. Sasa siku hiyo tukishashindanisha, wale ambao wataibuka washindi kwenye game zote ambazo zitakuwa zimepangwa, akina Mfaume Mfaume wao watakuwa ndio vinara wa kutusaidia kuwatambua mabondia wale ambao ndio wanachipukia kutoka kwenye gym zote. Tutawachukua wote tuwaweke kwenye kundi moja. Sasa ndio tuanzishe kitu kitakachoitwa Ubungo Boxing Team. Kwa kufanya hivyo, tutaendelea kuuchochea na kuukuza mchezo huu wa ngumi ndani ya wilaya yetu ya Ubungo. Mwisho, kaka yangu Mfaume Mfaume, mimi nimekuja kukutia moyo. Nimeambatana na mstahiki meya, tumekuja kukutia moyo. Wana Ubungo niwaambie, tarehe 30 ya mwezi huu kaka yetu Mfaume Mfaume atakuwa na mechi ya kimataifa. Yeye kama mwana Ubungo, yeye kama Mtanzania, anakwenda kupambana na bondia kutoka Afrika ya Kusini. Niwaombe dua zetu zote kwa Mfaume Mfaume, sala zetu zote kwa Mfaume Mfaume. Tunamwombea Mfaume Mfaume atakapokuwa anarusha ngumi, basi macho ya bondia wa South Africa yasione chochote, yasikie tu tayari kwenye jicho au kwenye meno tayari. Sisi tunachokitaka, tunataka mapema iwe KO. Na ninaamini katika hili linawezekana. Wangapi wanaamini Mfaume Mfaume anakwenda kumchakaza mwana South Africa? Piga kelele nyingi. Knuckles team oye! Mfaume Mfaume oye! Kwa hiyo bwana, sisi tunakuombea kila la heri. Jamani, sisi tunamwombea Mfaume Mfaume, tuseme amina. Mwenyezi Mungu tunakuomba, mjalie Mfaume Mfaume siku hiyo anapocheza na South Africa, Tanzania ikapate kung'ara.
Mpe nguvu ya kutosha Mfaume Mfaume. Mpe afya ya kutosha Mfaume Mfaume. Nyota yake ikapate kung'ara. Ngumi zake zikachomoke kama mshale kwenda kwenye mwili wa South Africa. Na South Africa akachakae kweli kweli. Tanzania ipate heshima, Samia apate heshima, Ubungo ipate heshima, na Kostime ipate heshima. Mwenyezi Mungu, za kwetu sisi dua. Naamini Mwenyezi Mungu amepokea dua yetu. Na baada ya dua hiyo nimalize na jambo moja, wala usikae kaka yangu.
Sawa.
Ninajua huko unafanya mazoezi kwa sasa na lazima afya yako ikae vizuri vizuri. Kwa hiyo nilipokuwa nakuja hapa niliongea na mstahiki meya, nikaongea na ndugu zangu wa kamati ya michezo, lakini nikawaambia pia na wadau wetu ambao wako kwenye hilo soko la mahakama ya ndizi kwamba tunataka kijana wetu awe na afya njema. Anapofanya mazoezi hapa, lishe iwe vizuri, matunda yawe vizuri. Kwa mimi na msafara ambao nimekuja nao hapa, tumekuja tunakukabidhi milioni 1 kwa ajili ya maandalizi. Kwa hiyo ndugu yangu Mfaume Mfaume, hapa tuna imani na Samia. Oya oya, Samia kweli kweli kweli, Samia kweli kweli. Haya, naomba nimalize.
Niliyokuwa nayo mimi ni kubwa kwa sababu ni bondia anayeongoza kwa mashabiki. Nadhani mmeona hata watu walijitokeza leo na hata watu walijitokeza katika utambulisho. Ni bondia mwenye mashabiki. Kwa hiyo sina cha kuwalipa zaidi ya ushindi, kwa sababu kama nikisema niwalipe mashabiki wako zaidi ya milioni na au milioni 3, milioni 4, nitawapa kiasi gani? Kwa hiyo furaha yao kubwa nikiona nimefanya vizuri, nimecheza vizuri na kuweza kuwapatia ushindi. Naamini tu kwamba nimejiandaa vizuri, niko fiti, nitawapa malipo mazuri ya ushindi.
Zimesalia wiki 2, maandalizi yanafanyika wapi? Unarudi kambini wapi kwa ajili ya pambano?
Ng'ombe anenepi siku ya mnada, tumejiandaa vizuri na sasa hivi tupo katika maandalizi ya mwisho. Niwaambie tu Watanzania kwamba wawe na amani, bondia wao niko fiti, niko fiti kama chuma. Kwa hiyo tuamini tu tarehe 30 mchezo mzuri, na pia vile vile nimepata support ya kusindikizwa na mabondia wenzangu wa Team Knuckles. Pius Mpenda atacheza na bondia kutoka Malawi. Naweza nikasema tupo kambi na wote tuko vizuri. Watanzania wategemee tu kupata matokeo mazuri na mchezo mzuri. Sema kwamba kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake, ameruka, lakini pambano litarudiwa baada ya pambano hili kupita tarehe 30 mwezi wa 6, tutakutana mwezi wa 9. Naweza nikasema sitaki kulizungumzia kwa sababu na focus sana na pambano langu ile mwezi wa 6, lakini itoshe kuwaambia Watanzania wale walikosa kuangalia kupitia Azam TV, kupata cutting kwa bondia yoyote ni swala la kawaida, kwa sababu pointi ipo usoni, ipo kichwani, swala la kuumia ni swala la kawaida. Kwa hiyo amepata cutting, pambano limeweza kuvunjika. Sitaki kuwalaumu majaji au TPBRC au uongozi au referee. Hapana, kwamba tutakutana mwezi wa 9, damu hata kama zitoke kama kachinjwa ng'ombe au kachinjwa mbuzi, hakuna mtu kukimbia wala hakuna mtu kuacha, lakini tukutane mwezi wa 6 tarehe 30.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.